Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, Alhamisi hapa njema kabisa mpenzi mtazamaji, kumekucha salama. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kutuonyesha siku nyingine tena hii hapa njema ya Alhamisi tarehe 21 mwezi huu hapa wa 11 mwaka 2019. Karibu nikusogezea vichwa hivi hapa vya habari vya magazeti ambayo yamejitokeza nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, nianze na gazeti hili hapa la Sauti ya Watu Tanzania Daima, wenye wanakuambia Jaji Lubuva, kasi ya utafiti UDCM hairidhishi, anakuambia asali za shule za bweni kwa watoto wadogo, anakuambia Dagugunda afunguka mazito Simba. Pia anakuambia mnyukano mkali vigogo Chadema, anakuambia ukatili dhidi ya watoto wazidi kushika kasi. Katika hii habari ya mnyukano vigogo Chadema, katika habari picha hapa kuna wabunge wa Chadema mbalimbali akiwemo Godbless Lema, Nyalandu huyu hapa anaonekana, Wenje, Msigwa na wengine kibao. Wanakuambia CCM kwa haha kuchomeka mamluki wao. Pia anakuambia mtoto wa miaka 9 atunikiwa degree mwezi ujao. Pia anakuambia msafara wa Magufuli waibua zogo, anakuambia wataka wakulima wapange bei ya mazao wao wenyewe. Ukurasa wa 6 unaweza kuikuta hii habari. Katika ukurasa wa nyuma hapo anakuambia Kadugula afunguka mazito Simba ni baada ya kupewa majukumu ya wenyekiti. Pia anakuambia ndani ya Gije vita inaendelea kama kawaida. Gazeti hili hapa la Mtanzania wanakuambia vitambulisho vya taifa pasua kichwa, JPM ashusha rungu, ataka NIDA ihakikishe watu wanapata vitambulisho na wasajili laini haraka iwezekanavyo. Pia anakuambia Disemba 31 ni mwisho wa kusajili laini za simu kwa kutumia kitambulisho cha taifa. Anakuambia milioni 15.5 wa Tanzania wenye namba za vitambulisho vya taifa. Katika milioni 30 wanakuambia laini za simu ambazo hadi sasa hazijasajiliwa kwa kutumia vitambulisho vya taifa. Milioni 13 laini za simu ambazo zimesajiliwa kwa kutumia vitambulisho vya taifa. Milioni 44 laini za simu zinazotambuliwa na TCRA kwamba zinatumika nchini. Rais Magufuli apigilia msumari wa mwisho madai ya bei za mahindi kuwa juu zaidi. Anakuambia mahakama ya waonya kina Mdee. Pia anakuambia daktari bingwa aeleza madhara ya kukoroma. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Mtanzania wanakuambia Mourinho kuikomba Tottenham bilioni 132. Pia anakuambia Simba ya puza mvua ikiandalia dozi roof shooting. Wanakuambia ndani ya Gije safari ya Kameruni bado ipo kama kawaida. Gazeti la Majira hili hapa wanakuambia Tanzania kupatiwa bilioni 5 kukabiliana na tabia nchi. Anakuambia waziri ataka taarifa ya mipuko gesi ya Songas, mlipuko gesi ya Songas. Anakuambia upelelezi kesi ya Kabendera haujakamilika. Anakuambia Magufuli ajitenga na bei ya mahindi, asema serikali haitaingilia bei, aonya anayeona yapo juu basi akalime ya kwake ya bei ya chini. Anakuambia kutunukiwa shahada ya heshima UDOM leo hii hapa JPM. Ndio maana jana alikuwa safarini kuelekea Dodoma, akaamua atumie njia ya gari ili aweze kuonana na wananchi kama hivyo hapo katika habari picha unavyomuona. Wanakuambia CCM Morogoro ya washukia wapinzani, wanakuambia mahakama ya wapa onyo kali wabunge Chadema, serikali wadau kusimamia haki za watoto. Majira wanakuambia Kilimanjaro Queens yatinga nusu fainali na clean sheet, anakuambia ya wadabisha ndugu zao Zanzibar. Hapo anakuambia CEO Simba afunguka suala la Aussems kuondoka. Gazeti la Uhuru hili hapa mpenzi mtazamaji, kama unavyoliona, wanakuambia Tanzania yazidi kupaa katika sekta ya utalii. Wanakuambia tahadhari, serikali ya onya raia wa kigeni uchaguzi serikali za mtaa. JPM aingilia kati usajili vitambulisho vya taifa baada ya wananchi kulalamika umbali wa kufuatilia, atoa agizo zito kwa NIDA, ataka wananchi wapelekewe huduma maeneo yote nchini ili wasajili namba zao. Hiyo pointi mimi mwenyewe nimeikubali sana. Pia anakuambia zungumza na simu mubashara na mkurugenzi wa NIDA kabla ya kumpa siku 3 ampatie taarifa juu ya namna watakavyoweza kuwafikishia wananchi huduma hiyo karibu.
Ukurasa wa 3 unaweza kuikuta hii hapo habari. Unakwambia mama mbaroni akidaiwa kuua mtoto wake na kumla nyama na kumtafuna kabisa. Habari ya kusikitisha sana hiyo, mpenzi mtazamaji. Wanakuambia kocha Taifa Stars amkumbuka boxer. Katika ukurasa wa nyuma hapa nakwambia Bale amwagia sifa Ramsey. Matokeo Taifa Stars ilipoteza mabao 2-1 dhidi ya Libya ugenini. Kocha Taifa Stars amkubali boxer. Anakwambia unajua tumepoteza mchezo dhidi ya Libya kwa kuifunga mabao 2-1, ilibidi ni muingie Hassan Kesi kuchukua nafasi ya Salum. Sawa, hapa wanakuambia Mwina Kaduguda ashtushwa na Simba Kilimanjaro Queens wainyosha Zanzibar. Gazeti hili hapa la Mwananchi wanakuambia mauaji ya Lumumba. Anakuambia majasusi wa Ubelgiji waanza kumshughulikia Lumumba, ukurasa wa 8. Pia anakuambia kumbukumbu miaka miwili bila kuwa na mwandishi Azory Gwanda wa gazeti la Mwananchi. Hapa anakuambia JPM apigilia msumari kupanda bei ya mahindi. Pia anakuambia Daktari Muhimbili adadavua chanzo cha kupandikiza mimba. Anakuambia Jose Mourinho atua Tottenham kimafia. Anakuambia wahitimu hatuandaliwi kujiajiri, hatuna mitaji. Pia anakuambia baraza la madiwani kuamua hatima ya umea Arusha. Pia anakuambia wakili wapinga mkurugenzi kamishna neki mahakama. Katika ukurasa wa nyuma nakwambia Ausemze amesahau saa tu Simba Sport Club. Hapa nakwambia Samatta afunguka kipigo Taifa Stars. Katika gazeti hili hapa la Habari Leo nakwambia safari ya treni Moshi kuanzia Desemba 1. Anakwambia JPM hakuna bei elekezi ya mahindi. Anakwambia Meya Arusha awanyima usingizi vigogo Chadema. Pia anakwambia kitabu cha Mkapa cha wagumzo Kenya. Samatta atupiwa lawama kibao kwa Taifa Stars. Katika ukurasa wa nyuma anakwambia Mourinho kocha mpya Tottenham. Anakwambia Samatta atupiwa lawama. Pia anakwambia Kilimanjaro Queens ni moto, ni moto sakafa. Mpenzi mtazamaji, haya hapo magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia siku hii njema kabisa ya Alhamisi tarehe 21 mwezi huu wa 11 mwaka 2019. Karibu sana, kama ndio unajiunga na channel yako hii, basi nikupe maelekezo mawili matatu uweze kuona. Pata magazeti haya hapa kila siku asubuhi na mapema. Neno zuri hapo limeandikwa subscribe, kama kwa kuliko Kiswahili basi utaona limeandikwa fuatilia, walibonyeze tu ili hapo neno unakuwa umeshajiunga na hii channel, basi unakuwa unapata magazeti haya hapo kwa uzuri kabisa kila siku asubuhi na mapema hapa hapa. Nikutakie siku njema na asante sana kwa kuwa na mimi.